Tumepoteza mchezo mwingine baada ya michezo kama 27 hivi dhidi ya Aston Villa kwenye Premier League, wanafanikiwa kupata ushindi dhidi ya Manchester United. Rekodi nyingine ambayo leo imefanikiwa kuvunjwa katika uwanja wa Villa Park. Manchester United 1, Aston Villa 2, magoli yote yakifungwa na Morgan Rogers. What went wrong? Imekuwaje leo tukapoteza katika mchezo ambao tulionekana kuwa bora kwa upande mkubwa kuliko Aston Villa? Karibu sana kwenye post match reaction, tuweze kuzungumzia kila ambacho kimetokea katika mchezo wa leo dhidi ya Aston Villa, ambapo kwenye comment hapo unaweza kuniandikia matokeo, kila ambacho umeona, lakini pia feeling yako kuhusu kila ambacho leo kimetokea na ni wapi unadhani kwamba Ruben Amorim anapaswa kufanyia marekebisho ili next time tuwe bora, lakini pia zingatia pia hali ya kikosi ilivyokuwa, lakini pia na mambo mengine kama hayo, bila kusahau form ya Aston Villa. Leo nadhani ni katika mechi chache ambazo tumecheza vizuri msimu huu, hii nitaiweka kwenye mechi hiyo, lakini tofauti ni kwamba matokeo hayaoneshi, hayafanani na kile ambacho tumepata katika mchezo wa leo. Kwa sehemu kubwa leo ni nadhani kama tumecheza vizuri sana, lakini tofauti ni kwamba tu matokeo hayafanani na kile ambacho tumepata, kwa sababu ukiangalia matokeo mtu anataka kusema labda tulikuwa timu dhaifu uwanjani, lakini technically hatukuwa timu dhaifu sana leo, tulikuwa timu nzuri tu na tumecheza vizuri. Kuna kwa sehemu kubwa tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, ambapo nadhani tulihitaji kuwa makini kutumia zile nafasi, ambapo kipindi cha kwanza kama kawaida tulikuwa bora sana, tulipaswa kuongoza kipindi cha kwanza angalau goli mbili au tatu, lakini zile nafasi ambazo tumezipata kipindi cha kwanza hatujazitumia, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo leo nimeiona katika mchezo wa leo. Bila hivyo nadhani kwamba tungekuwa bora zaidi katika kipindi cha kwanza na kupata matokeo kuliko kipindi cha pili. Na tumekuwa na hii tendency ya kupoteza mechi kipindi cha pili, imekuwa ni tabia ya kila siku kwamba inapofika kipindi cha pili tunapoteza mchezo, watu wanafunga magoli na kutufunga. Lakini kitu kingine kibaya zaidi kwamba magoli yote yaliyofungwa leo ni magoli yale yale ambayo yamefungwa kipindi cha kwanza. Morgan Rogers upande wa kulia anapiga mpira wa kukavu, wanafunga akiwa na Leny Yoro mara ya kwanza, pia mara ya pili pia. Kwa nadhani kitu ambacho labda Ruben Amorim anahitaji kufanya kazi, lakini pia Leny Yoro pia tunaweza kumlaumu kwa sehemu moja, hasa goli la kwanza. Goli la pili pia anaweza kalaumiwa, lakini kumbuka ile cross ilianza kwa Diogo Dalot ambayo kwa sehemu kubwa kama asilimia 80 ni kama alishawahi ule mpira, ni kama alishawahi ule mpira. Kwa hiyo hakupasa kuruhusu ile cross ipigwe. Kwa hiyo nadhani pia pale Diogo Dalot ana jambo la kujibu kwenye ule mchezo. Kwa hiyo naomba nikwambie kwa kifupi vile ambavyo nimeona katika mchezo wa pili, na nasema kwamba nimefurahia kipindi cha kwanza, tumeenda na msako mzuri sana kipindi cha kwanza, msako wa 5G kabisa, pressing ya hali ya juu sana, tumewin second balls nyingi sana na tumefanikiwa kuwapini Aston Villa. Aston Villa ni watu ambao wana press high sana, wanakabia sana juu, lakini pia wana play sana kwenye transition muda wa kushambulia. Na nafasi pekee ambazo Aston Villa ilipata kipindi cha kwanza ni zile ambazo zilitokea wakati wa transition, sio kwamba zilitokea kipindi, sio kwamba zilitokea katika build up. Hawakutengeneza zile nafasi kipindi cha kwanza, ni nafasi ambazo sisi wenyewe tunakabia juu, tunashambulia, alafu inatokea transition, then wana win ile mpira alafu wanaenda kushambulia. Ndio kitu ambacho leo kimetokea katika mchezo huo dhidi ya Aston Villa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa naweza kusema kwamba katika kipindi cha kwanza tumefanikiwa kufanya kile ambacho Ruben Amorim anataka tufanyike. Tumepressia juu sana, tumewin mpira mingi sana, tukafanikiwa kupata goli. Of course goli lao limetoka pia kwenye transition. Kwa hiyo nadhani ile mentality ya kipindi cha kwanza tulipasa kwenda nayo kipindi cha pili, lakini unfortunately Bruno alikuwa ni sehemu muhimu sana ya hiyo plan ya first half na akaumia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hajarudi, nafasi akachukua na Martinez na timu ikawa imedrop kuanzia pale. Jambo zuri lingine ni kumuona Martinez kwenye midfield. Nafikiri Ruben Amorim anaweza kama amejifunza kitu leo kwenye midfield ambapo Martinez alicheza, kwa sababu kwa sehemu kubwa amefanya kazi nzuri sana kipindi cha pili. Yuko too calm under pressure, anapiga pasi nzuri sana. Anaweza akacheza midfield nafikiri. Kwa in the long run, kwa hali ambayo tunayo sasa, nafikiri huenda Ruben Amorim akafikiria kumtumia Martinez kwenye midfield kuliko hata Ugarte, kwa sababu naona kama Martinez kazi yake ni nzuri zaidi kwenye midfield kuliko hata Manuel Ugarte. Kwa hiyo kuumia kwa Bruno kumetugharimu na kunaweza kutugharimu zaidi. Tutasubiri tuone update ya Bruno ya kuumia ni mbaya kiasi gani, lakini tunatumai kwamba haitakuwa mbaya sana kwa sababu alikuwepo mpaka mechi inaisha, alikuwepo uwanjani na amerudi kuangalia mechi ya kwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo tunaassume kwamba ni tabia ile ile ya Ruben Amorim ya kutopenda wachezaji waumie zaidi na kutake precaution. Kwa hiyo huenda Bruno anataka kuendelea, lakini labda Ruben Amorim akaamua amtulize, abaki kwa ajili ya kutopata majeraha, alafu akaja akosa mechi zingine muhimu Nakumbuka tushakosa wachezaji wengine muhimu akina Amad, Mbeumo, Mazraoui ambao wameenda AFCON. Kwa hiyo nafikiri asinge take risk kumisi mchezaji mwingine katika mechi muhimu sana. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni precaution. Let's hope that, kwa sababu mara ya mwisho tulipocheza mechi ya Premier League bila Bruno Fernandes ilikuwa ni mechi dhidi ya Newcastle United, na mechi hiyo tulipigwa za uso za kutosha sana. Na Bruno kama ameumia leo kweli, na kama hata kwa mchezo unaofuata itakuwa ni hatari, sababu mchezo unaofuata pia ni dhidi ya Newcastle United. Kwa hiyo nisingependa akose mchezo huo. Na Bruno watu mnamlaumu sana kwamba anazingua na nini, lakini asipokuwepo uwanjani ndo naona thamani ya Bruno nini. Kama leo alipokuwepo, unaona kabisa kipindi cha pili kile Bruno huenda tungeweza kupata matokeo mazuri sana. Tulikuwa tuna lack creativity kabisa. Tumepata faulu mbili kipindi cha pili ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Zote Mount kapiga nje, nyingine kapiga sio vipi. Zote zilikuwa faulu rahisi sana ambazo nadhani Bruno Fernandes angeweza kufunga goli ama angetokeza kitu cha hatari katika faulu zile, lakini hatujafanikiwa. That's Bruno Fernandes ambaye tunamhitaji kwenye klabu yetu. Anapokuwepo vitu vinatokea, na asipokuwepo unaona kabisa tofauti. Lakini kwa sababu tumeshamzoea kila siku yupo uwanjani, hatuoni hayo madhara. Tunahisi kwamba ni mtu wa kawaida, lakini asipokuwepo sasa ndo naona hiyo tabia ambayo imetokea. Magoli yote nadhani Leny Yoro kazengua na amekuwa akizengua mechi za hivi karibuni, lakini pia tuna deficit ya wachezaji. Maguire, De Ligt wote wako nje, kwa obvious plan iliyobaki ni kumtumia Leny Yoro na Ayden Heaven. I believe mchezo unaofuata De Ligt atakuwa amerudi kwa sababu hakuumia sana. Kwa let's hope kwamba atarudi. Lakini kuhusu kumlaumu Leny Yoro, nafikiri sisi kama mashabiki tunapaswa kukata au some slack kwa sababu ni mchezaji mdogo ana miaka 19 ambaye bado ana improve. Kwa hiyo hatupaswi kumshambulia sana, tunapaswa tumpe muda wa kuimprove. Nafikiri tukianza kumpigia kelele zaidi ndio tunamharibu zaidi. Kwa hiyo baada ya mengi ya kujifunza, mimi naamini baada ya msimu mmoja miwili Leny Yoro atakuwa starting 11, atakuwa ni bonge moja la mchezaji ambaye hatutaomba kumkosa hata siku moja. Kwa hiyo lazima tuendelee kumlinda kwa staili hiyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye baadaye atakuja kutusaidia sana. Cunha amekuwa bora sana leo, na sio leo tu, ni mchezo pia miwili iliyopita. Naona ameanza kupata ile rhythm yake ya Wolves. Ameanza ana take on defenders, anapiga mashuti, anafunga magoli, anatoa assist. Amekuwa better sana leo, na angeweza kufunga magoli mawili leo. Ile kichwa amepiga vizuri sana, sema tu ni kama tu it was not meant to be, lakini kafanya kazi nzuri sana Cunha leo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya positive nyingine ambayo anaweza akachukua katika mchezo wa leo. Cunha ameanza kuingia kwenye ubora wake hali ya juu sana. Kwa hiyo ukilinganisha ubora wa Aston Villa ambao wameshinda mechi 7 mfululizo kwenye Premier League na mechi 10 mfululizo katika mashindano yote, si timu rahisi kukutana nayo. Na ukiangalia performance overall ni kama tumecheza vizuri. Kwa mfano ukiangalia takwimu hapa zinaonyesha kwamba mpaka dakika 90 Manchester walikuwa wanaongoza kwa possession ya 57-43, lakini pia expected goals sisi tulikuwa na hatari zaidi kwa sababu tumekuwa na 1.32 kwa magoli yanayotarajiwa wakati wao wana moja tu. Kwa hiyo tumewazidi pia kwenye nafasi ambazo tumetengeneza. Ukiangalia attacking movement kwa sehemu kubwa ilikuwa inaenda kwenye upande wa Aston Villa kutoka Manchester United. Hawakuwa bora kwenye kushambulia. Lakini sisi ni kwamba tu hatukuwa clean kwenye kutumia zile nafasi na tumetokea makosa mawili tu yote yamezaa magoli. Mashuti imepiga mashuti 15 kwenye goli, alafu wao wamepiga mashuti 12, lakini timu zote mbili zimepata chances, big chances tatu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pia Patrick Dorgu anapata assist nyingine, wingback mwingine ambaye ameanza kuonyesha kitu katika mechi kama ya hii leo. Kwa nadhani mechi ya leo matokeo sio mazuri, hatuwezi kufurahia matokeo ya kupoteza, lakini kuna vitu vingi vya kuchukua bora kwenye mchezo huu, hasa ukilinganisha ubora wa Aston Villa. Siwezi kulalamika sana. Of course, nafikiri kwa hali ya kikosi ilivyo na kwa timu zingine perform bado tunaweza kupata perform vizuri ikiwa tuta maintain composure ya michezo mingine ambayo inafuatia. I think we can win against Newcastle na then tutazama michezo mingine inafuatia hapo. Kuna Wolves, kuna Leeds United. I think we can get some points katika mechi zijazo, lakini naamini kabisa kwamba ukosekanaji wa Amad na Mbeumo kwa kusema kweli utatukosti sana. Na kwa wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba oh, Semenyo haji asije, tumuhitaji, tuna watu wengi. Leo angalieni benchi la leo lilivyokuwa, ndio mtajua kwa nini timu inahitaji kuboresha kikosi. Sisi pia tunahitaji kuwa na kikosi bora sana. Kwa mfano ukiangalia hapa leo kwenye benchi la Manchester United, kulikuwa kuna nani? Ngoja nikuoneshe hapo, utacheka uchanganyike, sababu yani ni benchi ambalo linaonyesha kwamba hatukuwa na nani. Leo kwenye benchi la Manchester alikuwepo Tom Heaton, Bayindir, Fredrickson, Tyler, Malacia na Bendito Mantato. Imagine na mwingine nani, na Joshua Zirkzee pamoja na mwingine alikuwepo nani, na Shea Lacey ndo alikuwepo kwenye Jack Fletcher na Lisandro Martinez. Kwa kwenye hiyo sub pekee, mtu pekee ambaye anaweza kaingia kwenye mechi akafanya kitu pale alikuwa ni Lisandro Martinez na Joshua Zirkzee peke yake. Kwa hiyo hatuna kikosi kipana, tuna kikosi dhaifu sana ambacho tunahitaji kufanyia maboresho ya hali ya juu sana. Kwa sehemu kubwa mimi nafikiri matokeo ya leo sijaridhika nayo, lakini ni matokeo ambayo mimi nafikiri I can take that kutokana na hali ya kikosi ilivyo, lakini pia katika michezo inayofuata. Cunha amepata assist dhidi ya Wolves, kapata goli dhidi ya Bournemouth, kapata goli dhidi ya Aston Villa. Amehusika kwenye magoli matatu katika mechi tatu zilizopita. Kwa hiyo anaanza kupata fomu yake na hilo ni jambo zuri lingine pia la kuchukua. Nimependa pia uwepo wa Martinez kwenye midfield. Kama uliangalia mpira, niambie pia ulichoona kwenye upande wa Martinez kucheza kwenye midfield, lakini nafikiri pia amefanya vizuri sana leo Martinez. Na jambo lingine, ningependa sana leo Mainoo angekuwepo kwa sababu Bruno ameumia na kila siku Ruben Amorim anatuambia kwamba Mainoo na Bruno wanacheza nafasi moja. Kwa hiyo ningetamani sana leo kumuona Bruno akiumia, alivyoumia vile, afu ningependa kumuona Mainoo akicheza, lakini unfortunately pia naye kaumia. Kwa hiyo hali yetu ya kikosi inazidi kuwa dhaifu, maana tunamkosa Bruno, tunamkosa De Ligt, tunamkosa Maguire, tunamkosa Mazraoui, tunamkosa Amad, tunamkosa pia na Mainoo. Kwa hiyo ni kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi, na kipindi hiki ndio kipindi ambacho tuna mechi nyingi sana za msimu. Benjamin Sesko pia amekuwa vizuri, angeweza kufika kipindi cha kwanza, lakini of course Martinez alikuwa bora sana kwenye upande hulo. Sawa, Morgan Rogers bwana amekuwa ni mtu hatari sana kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo sijashangaa, na hata kwenye preview ya mchana hapa niliwaambia kabisa kwamba leo tunahitaji sana kuwa waangalifu sana kwenye kumwangalia sana Morgan Rogers kwa sababu ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Sawa. Kuna taarifa hapa ni kama nimeona kuna watu wanasema Bruno atakuwa nje kwa I say guys, na habari mbaya sana hapa. Kulingana na Ruben Amorim anachosema hapa, anasema Bruno ameumia soft tissue za kwenye miguu, kwa hiyo atakuwa nje kwa muda mrefu kidogo. Lazima tuwe wavumilivu, lazima tutafute suluhisho. Kwa hiyo Bruno guys anaweza akawa nje kwa miezi miwili, anaweza akarudi mwezi wa pili ama watatu hivi. Guys, we are cooked, we are officially cooked. Hiyo ni habari mbaya ambayo leo sikutarajia kuipata kusema ukweli. Kumkosa Bruno katika kipindi kama hiki, na kwa kweli nafikiri ni jambo baya sana. Nimefurahi pia kuona Jack Fletcher na Shea Lacey wakipata debut zao angalau, na pia wameonyesha kwamba wana kile ambacho anaweza kaofa. So far so good. Semenyo bado tunamtafuta na kuna uwezekano kumsajili. Najibu swala la Simai na Soro, bado kuna uwezekano huo. Nafikiri Januari Semenyo huenda akasajiliwa. Ali Muhsin anasema Cunha ni mzuri sana kaka Mahala, na hapo bado akibadilika mfumo Amorim Cunha atarudi kwenye ubora wake. Ni kweli kabisa. Kaka ambao tunacheza vizuri, ni kweli leo tumecheza vizuri sana. Mimi sina shaka leo, mimi sijalaumu kabisa jinsi ambavyo tumecheza leo. Matokeo ambayo tumepata leo ni matokeo ambayo yangeweza kumpata mtu yote. Siwezi kulaumu kwamba tumecheza vibaya sana hapa. Leo tulikuwa bora sana tu. Marefa tumewakosea nini, wanatuminyima amani? Ni kweli, hata mimi nadhani leo pia kuna moment ambazo marefa nafikiri wametuminya sana. Ali Musa anasema kwani Lammens amekataza kupiga mipira mirefu kama awali? Nafikiri Ruben Amorim ameamua kucheza kikubwa, ni kwamba anataka timu ifanye build up kuanzia chini, kitu ambacho ndio maana unaona anapiga mipira mirefu. Lakini ile mipira mirefu alikuwa anapiga kipindi kile ni mipira ambayo inafanya tukabie juu zaidi na tupate matokeo. Ilikuwa ni nafikiri ni option ya muda mfupi, lakini mwisho wa siku timu kubwa kama Manchester lazima build up, mcheze kuanzia chini. Shida yetu sisi ni kumiliki mpira, ni kweli kabisa. Huyo ni Shiva Boy. Alafu Douglas alikuwa vizuri sana kiukweli, ni kweli kapiga cross nzuri tamu, sasa ile cross ya Cunha ambayo alikosa ilikuwa ni cross nzuri sana ambayo Dogo alipiga. Man United itarudi kwenye ubora wake, ni kulingana na Ali Musinya. Alafu Jeff Ngala anasema bibi kaka, hii timu yetu bado sana. Hayo ni maoni yangu, na leo Yoro goli zote mbili zimetokea kwake. Okay, ni kweli kabisa Yoro kahusika kwenye magoli. Lisandro yuko mbona hachezeshi leo? Amecheza midfield na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo ndo hali halisi guys. Naomba tukutane kesho, nitakupa update nyingine za Manchester United. Hiyo ndio reaction fupi ambayo nimekuandalia leo. Habari mbaya ambayo nimekuandalia ni kwamba Bruno atakuwa nje kwa miezi angalau miwili kwa mujibu wa Ruben Amorim, lakini itabidi tuende Januari tutafute mtu mwingine, maana hapa hali itakuwa ngumu sana. Guys, see you tomorrow.